Habari za leo, natumai tunaendelea salama na kwenye changamoto mbalimbali, basi tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Karibu kwenye Zuna World. Kisa cha leo kinanihusu mimi direct mwenyewe na kinahusiana na video iliyopita. Nilizungumzia masuala ya kusoma na nikasema kuna umuhimu wa kuwawezesha hawa watoto wetu wanaokuwa sasa hivi wawe wanapenda kusoma, kwa sababu ni muhimu katika kujenga ubongo wao katika masuala ya literacy, yani kufuta ujinga. Lakini hili neno kufuta ujinga kwa Kiingereza literacy lina maana pana zaidi. Kwa hiyo wakati nilipokuwa mdogo, wazazi wangu walikuwa wananunua magazeti, wanaleta pale nyumbani, na mimi nilikuwa nikiyasoma. Na mimi na wenzangu pale nyumbani tulikuwa tunaweza kuyasoma, tunasoma. Nilikuwa naweza kusoma kuanzia mambo kidogo kidogo, vikatuni kidogo kidogo, lakini baadaye mpaka nikawa naweza kusoma hadithi, mpaka unakuwa unaandikia marafiki wa kalamu, pen pals wakati ule, ndivyo ambavyo vilikuwa naendelea kwa kutumia yale magazeti. Lakini bwana, kuna kitu mimi nilikuwa sikifanyi, na hicho kitu kwa namna moja au nyingine kimenikosti kwenye maisha yangu. Yale magazeti yalikuwa yana section ambayo inaitwa Chemsha Bongo. Sawa, ile section mimi binafsi nilikuwa siipendi na wala nilikuwa siifanyi kazi. Na kwa bahati mbaya sana nikakosa mtu wa kunihamasisha kufanya au kuwa na mimi kufanya zile chemsha bongo mbalimbali. Zile chemsha bongo ziliwekwa pale, kumbe zina sababu maalum. Kwa mfano, na mfano hii crosswords hizi, umeona eh? Kumbe bwana zile zina maana na ni muhimu. Nimekuja kugundua hawa watoto wangu wadogo ambao kwa hivi sasa niko nao kwa muda mwingi niko nao. Kila nikienda sehemu wakiwa wanatupatia activities za watoto kwenye activity park, inakuwa karatasi na zile painting ili mchore, watoto wa painti, wapake rangi na nini. Section ya puzzle haikosi. Nikawa sijagundua, mimi naona tu it's okay, zipo tu kama vile ni wakati natumia ile magazeti wakati niko mdogo na kuwa, mimi nilikuwa naona ile section ipo kwa ajili ya fun tu, ipo tu pale. Kumbe ina maana yake. Ina maana yake kwa sababu ukiwa unafanya zile puzzle, mtoto akiwa anafanya zile puzzle anashughulisha ubongo, anajenga ubongo. Kwa hiyo kwa sisi ambao bado tuna watoto ambao ndo wanakuwa, kwa yule ambaye alikuwa hajagundua, kwa yule ambaye amegundua na anafanya hivi, basi ni vizuri aendelee. Kwa sisi ambao tulikuwa bado hatujang'amuka, naomba niwaeleze kwamba zile section ni muhimu. Kaa na mtoto, mhamasishe kufanya zile puzzles. Kwa sababu mimi inawezekana ndio maana uwezo wangu wa kufanya hesabu, mafumbo, wa kufanya sijui mafumbo nani ya biashara yalikuwa yananisumbua. Yaani naona uvivu. Na kisa kingine nikijumlishe hapa, nilipokea mafundisho kupitia mwanangu, mtoto wangu mkubwa. Nilienda shuleni kwao, walikuwa wana activity ya wazazi waende, tukaenda, tulikuwa darasani, darasa la kila unaingia kila kipindi mwalimu anaongea na nyinyi. Ilikuwa ni lugha, kipindi cha language. Kwa hiyo tulikuwa pale wazazi na watoto. Mwalimu akatupa usia, hawa watoto lazima wasome vitabu. Tafuta vitabu ambavyo unavipenda, vyenye mada, titles ambazo unazipenda, na baadaye utaweza kusoma hata na vingine. Umeona? Hata kama sio novel as a novel, lakini ni magazeti, ni vitabu zile za zile hadithi za comics, yeah? Za vile vikatuni na nini, lakini asome. Mwalimu akasema usiposoma sasa hivi Hakimu, baadaye ukifika sekondari, unapoelekea sekondari, maana alikuwa ni grade 8 sasa anamaliza, ukienda sekondari utapata tabu, kwa sababu sekondari masomo yanazidi kuwa mengi na yanazidi kuwa yana mambo mengi zaidi, yako deep zaidi. Ubongo wako unatakiwa uwe na uwezo wa kuyakabili. Moja ya njia ya kujenga ubongo wako uweze kuyakabili ni kuwa umeshakuwa una uzoefu wa kusoma vitu mbalimbali. Huu ubongo unakuwa. Ubongo wa mtoto Ni mbichi, bado haujakomaa. Kwa hiyo mtoto anavyokuwa anasoma anaujenga ile capacity, ile uwezo wake unakuwa anakuwa na ule uwezo wake, kwa hiyo anazoea. Mwalimu akasema ukifika huko masomo yatakuwa mengi, yatakuwa deep. Kama huna uwezo huo utakuwa unaona uvivu, hii itakuathiri. Kingine akasema unapoelekea huko maswala ya kujaza forms, applications ni mengi. Ukiwa ubongo haujazoea utashindwa, utapata changamoto, utapata shida. Mwalimu alivyozungumza hili swala la kujaza fomu, nilimwangalia yule mwalimu nikasema, he, subhanallah. Unajua, kumbe ndio maana unakuta umeona fursa, lakini fursa inataka uende ujaze fomu. Unaenda ukiangalia ile fomu, kabla ya fomu kuna maelekezo pale unasoma, ufiki mbali, unaona ah, kwani ni nini? Kwani nini? Kwani ni lazima? Ah, unaacha. Au kama ni lazima sana, ndio maana unaona watu wanaenda internet cafe, mtu ili akapate mtu amlipie amjazie fomu. Sawa, yule mwalimu akamwalati kabisa mtoto, akamwambia angalia sana unapoenda katika maisha haya, maswala ni yapo sana, na usipokuwa umejenga ubongo wako vizuri, basi utakuja kuwa unaona uvivu, na ndio maana utakuwa sasa hujihusishi navyo na utapata shida, utapata changamoto. Kwa hiyo bwana, nikaona ngoja nilizungumzie tena hili swala la umuhimu wa kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Miundombinu yetu ya Tanzania labda bado haijawa mizuri zaidi ukilinganisha na miundombinu ya nchi zilizoendelea. Kwa mfano uwepo wa maktaba. Maktaba kwa mfano ya taifa iko pale mjini. Mimi kwa mfano naishi kwangu ni Kiluvya, mpaka kwenda mjini ni shida. Umeona? Kwa hiyo inabidi tutafute mbinu ambazo zitatuwezesha sisi kuhakikisha watoto wetu wanasoma, kupata vitabu mbalimbali, eh? Nchi zilizoendelea maktaba ni rasilimali muhimu. Rasilimali muhimu kiasi kwamba maktaba zipo karibu na wananchi, karibu na watoto. Watoto wanaweza wakaenda na kurudi na kuazima vitabu, na huwezi ukawa unanunua kila kitabu, si kweli. Hivyo basi inabidi tuwe na mbinu mbalimbali. Mbinu hizo nitakwambia chache na mifano mingine nitashare kwenye mitandao ya kijamii, kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii ambayo nitashare, utakuja kuona mifano mbalimbali. Kwa hiyo tuone hizi njia muhimu ambazo tunaweza tukazifanya. Kwa hiyo mojawapo tuna kwa mfano kwenye shule za private najua kuna magrupu ya wazazi ya madarasa mbalimbali. Mnaweza mkawa mna partner, na kama watu tayari wanafanya hivyo basi ni vizuri wakazidisha. Mna partner, mnabadilishana vitabu vya watoto, basi watoto wanabadilishana, wanasoma. Kwa mfano nimekuja kukuta huku utaratibu ambao kwa wenzetu anasoma vitabu, lakini akishamaliza nje kwake pale getini, amejenga kibanda ambacho kina mlango, anaweka vitabu vyake amemaliza. Kwamba mtu anayepita barabarani ataangalia kitabu gani anapenda, atachukua, atasoma. Na yule mtu kama anataka kirudisho ataandika pale kirudisho, lakini kama hataki yule mtu atakichukua, na yeye kule anaposoma atasoma, akimaliza na yeye ataweka kwenye kibanda chake pale nje, mtu mwingine atachukua. Kwa hiyo tabia ya kubadilishana tunaweza tukaifanya tunapoishi au kwenye grupu la wazazi wa watoto shuleni tunaposoma au tunapoishi, kiasi kwamba sio lazima wewe ununue vitabu vyote kwa wakati, vitabu hutaweza, isipokuwa mnabadilishana. Lakini kuna njia nyingine. Njia nyingine ni nyumbani kumwezesha mtoto ile ubongo wake kuwa unachangamka na kufanya mambo ya kukomaza ubongo kulingana na stage yake ya umri wake. Tunaweza tukawa tunafanya hivyo. Kwa mfano nilifundishwa mimi kwa huyu mdogo, sasa hivi anajifunza hesabu, unamuuliza maswali. Kwa mfano unamwambia, umepanga Meza umeweka sahani tatu, lakini kuna wageni wawili wanakuja. Sahani ngapi zaidi unahitaji ili tukamilike? Eh? Kwa hiyo yeye atachemsha bongo yake. Ah, tumeweka sahani tatu lakini mama amesema kuna wageni wengine wawili zaidi. Sahani ngapi zaidi nyingine nahitaji kuongeza? Eh? Atachemsha ubongo wake. Mm? Unaweza ukawa unamwambia jana tuliamka saa 4, ilikuwa Jumamosi, jana tuliamka saa 4, lakini leo tumeamka saa 1, tumewahi masaa mangapi? Eh? Kwa hiyo atakujibu. Kwa yule ambaye anasoma na yeye hivyo hivyo, anajifunza kusoma na kuandika, utamwambia Jumamosi nataka kwenda sokoni, nataka kununua vitu, leta karatasi na peni au na penseli, andika, nataka kwenda kununua nyanya, unga, sukari, milk, sugar, yeah? Anaandika. Kwa hiyo siri hapa ni kwamba katika zile shughuli zetu za kila siku tuzitumie zile shughuli zetu kujenga uwezo wa watoto ili waweze kuwa wana ushughulisha ubongo wao. Kwa hiyo unatafuta kitu hata kama wewe ni mtu ambaye unapika kwa kutumia recipes hizi, unaweza ukamwambia hey, kwenye hii recipe nahitaji kitu fulani kitu fulani kiasi fulani kiasi fulani, unafikiri niongeze kiasi fulani ili nifikie kiasi fulani? Unamuuliza. Kwa hiyo hizi ni njia mbalimbali ambazo zaidi nitaweza kuzishare kwenye hizo mitandao kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii ambazo nitashare. Kuna njia nyingine pia nimejifunza hapa kwa kumwangalia hawa watoto wangu wawili wadogo ambao wako bado unaweza kusema primary school, huku wanaita elementary school, ni kuwa na reading journal. Yeah, reading journal sio kitu cha ajabu, ni karatasi tu, naletewaga karatasi ambayo inachorwa tarehe, inaandikwa tarehe, sehemu ya pili inaandikwa aina ya kitabu au aina ya topic, aina ya title mtoto aliyosoma. Na katika umri wa mwanzo anatakiwa tu asome amesoma kitabu gani au amesoma article gani, na anatakiwa asome dakika 20 tu kwa siku. Kwa hiyo unamtengenezea ile karatasi, unaichora, na yenyewe nitaishare hii template, unaichora, unahakikisha kwa siku dakika 20 au 30. Ukiona 30 ni nyingi, dakika 20 tu mtoto asome kitu. Hata kama ni shairi, hata kama ni chapter ya kitabu, hata kama ni kitabu kizima cha mtoto kinaisha, lakini asipitishe kwa siku dakika 20, na anakuwa na ile jono yake anakuwa nayo, unaiweka, anahakikisha. Kwa na yeye anavyofanya vile, anaona raha kwamba kuna kitu ana accomplish. Anajisikia raha. Kila mtu akifanya kitu, ukiweza kufanya kitu kukamilisha, huwa una hormones zinakubali, zinachangamka, you feel raha, you feel happy, na ndivyo mtoto atakavyokuwa anafikiria. Na unaweza ukaongeza incentive, yani kumhamasisha zaidi kwamba ukimaliza kwa wiki, ukimaliza labda utapata kitu fulani, au alikuwa anahitaji kitu fulani ukasema ukimaliza basi nitakupatia. Kwa mfano mimi kuna challenge nimeianza ili wakubwa wangu wasome, ingawa bado sijaweza kufanikiwa. Nimeanza challenge ya kusema kila ukisoma chapter kwa siku basi utapata $2. Kila ukisoma chapter kwa siku au kitabu utakazoweza kusoma kwa siku utapata $2. Kwa kweli mpaka sasa hivi wanaoongoza ni hawa wadogo wawili. Hawa wakubwa, mkubwa mmoja amejaribu mara moja bado, ingawa hela anazitaka lakini bado amebanwa. So nimejaribu na mimi nilijifunza hiyo challenge sehemu ili kuwahamasisha waendelee kusoma. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho nilichopenda kushare kwa leo, kwamba kuna umuhimu kwenye watoto kuwa na tabia ya kusoma. Miundo mbinu yetu bado sio mizuri sana, lakini watoto wetu wanakuwa kwenye dunia ambayo miundo mbinu tayari imeboreka. Utandawazi ni mkubwa, ushindani ni mkubwa. Kwa hiyo sisi wazazi, hata kama tuko kwenye mazingira ambayo bado yana changamoto, inabidi Tuwe wabunifu kuhakikisha kwamba watoto wetu pia wanapata ule uwezo ambao wataweza kuendelea vizuri zaidi. Asante sana kwa leo, ndio nina hayo, na please, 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 kama una lolote la kushare katika mustakabali wa hili tulilozungumzia leo, usisite, ili tuweze kuelezana, tuweze kujenga watoto wetu kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya kwetu wenyewe. Asante sana.